Yes, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah. It's good to be in the presence of God. Hallelujah. It is good to be in the presence of God. Kuna furaha kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Ni vizuri kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Ni vizuri, ni inapendeza kuwa kwenye uwepo wa Mungu kama Martha. Maandiko yanatuambia Martha alikuwa chini ya uwepo wa Mungu wakati wote, chini ya Yesu, akiwa anajifunza na kujisikiliza. It is good to be in the presence of God. I'm happy to see you here. Nina furaha sana kukuona hapa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Daudi anasema nilitamani kuwa bawabu kila wakati, kuwa kwenye nyumba ya Bwana. Hakuna kitu kinapendeza kama kuwa kwenye uwepo wa Mungu kila wakati. Kila wakati unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, unajisogeza karibu na Mungu, unatoa nafasi zaidi kwa Mungu kuweza kukuhudumia. May God bless you. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona hapa. Nimefurahi sana kukuona hapa. Mungu akubariki sana. Japo sitatumia muda mwingi kuzungumza na wewe. Takriban dakika 10 tu zinanitosha kuzungumza na wewe leo. Dakika 10 zinanitosha kuzungumza na wewe. May God bless you. Mungu akubariki sana. Karibu. Unaweza pia ukanijulisha unanifuatilia kutoka wapi sasa, kama uko online. Karibu nizungumze na wewe. Karibu nizungumze na wewe dakika chache tu. Mungu akubariki sana. Sitatumia muda wako mwingi sana leo. May God bless you. Thank you for joining. Mungu akubariki sana. Karibu. Nina furaha kukuona hapa. Karibu nizungumze na wewe. Thank you for joining. Thank you for joining. Janet Kiando, Mungu akubariki sana my daughter. Mobile, huyu ni mobile commercial, Mungu akubariki sana. Ndina, Mungu akubariki my daughter. Jerry, Mungu akubariki. Zawadi, Mungu akubariki. Misi, Mungu akubariki. Misi Kandi, Mungu akubariki. Pendo, thank you for joining. Jerry, Mungu akubariki sana. Prince D, Mungu akubariki sana. Spice, thank you for joining. Kwana Mapetro, Mungu akubariki, thank you for joining. Tanzania, TZ, Mungu akubariki. Magilishas, Mungu akubariki, thank you for joining. Magnetic, Mungu akubariki my daughter. Bea Mtui, Mungu akubariki my daughter. Pendo from Kenya, Mungu akubariki Pendo from Kenya. Yes, kama umeanza kunifuatilia nijulishe unanifuatilia kutoka wapi tafadhali. Mungu akubariki sana. Yes. Mpaka sasa tuna masomo mawili ambayo nimeyaweka pending. Tuna somo lile la manifest, namna ya kumanifest your soul mate. Tutaenda nalo kwa sababu lile somo ni la maombi ya siku 2 za kufunga. Endelea kufuatilia wakati wowote kuanzia sasa. Wakati wote kuanzia sasa, Mungu akinipa kibali, nitatoa mwongozo wa maombi yale ya manifest your soulmate. Nitajitahidi kumalizia lile somo. Nitajitahidi kumalizia lile somo. Nitajitahidi kumalizia lile somo. Alafu nitakupa prayer point ambazo tutahitaji kufanya maombi ya kufunga ya siku 2, masaa 24 kavu, alafu masaa 24 tena kavu. Kwa hiyo nitakupa mwendelezo wa lile somo. Wale wanaofuatilia lile somo Hakikisha unafuatilia mpaka mwisho, tuende tena kwenye maombi. Lakini jana pia nilianza somo la ilikuwa ni somo la spirit defilement, kuchafuliwa kiroho. Jana nilikupa lile somo kuchafuliwa kiroho, na nilianza na kipengele kile cha ndoto. Bado nitaliendeleza tena lile somo. Kwa hiyo fuatilia masomo haya mawili yote, hakikisha unayafuatilia ili uendelee kujifunza. Wakati wote huwa najaribu kukupa vitu in revelations ili vikusaidie in revelations, uweze kupata ufahamu, uweze kujiona na uweze kujitambua zaidi. Kwa hiyo hayo masomo mawili yatakuwa na mwendelezo. Hata semina zinazokuja mbele, hapa mbeleni ninaona kuna kitu kikubwa sana ambacho tutakifanya. Kwa kama uko karibu na semina zilizoko karibu, hakikisha unahudhuria, tutafanya kitu kikubwa sana. Jumapili pia tumepata neema ya kuwa na semina Arusha. Arusha tumekuwa na neema ya kuwa na semina ya ukombozi siku ya Jumapili wiki hii. Itakuwa ni tarehe 4 kama sikosei. Itakuwa ni tarehe 4 tutakuwa na semina pale Golden Rose kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 12 jioni. Kwa kama uko Arusha, hakikisha unaitumia hii nafasi ambayo tumepewa vizuri, hudhuria kwenye semina, usikose. Hakikisha unahudhuria kwenye semina. Watu wa Arusha, kama uko Arusha, hakikisha unahudhuria kwenye semina. Kabla sijaenda kwenye somo langu, pia nikumbushe kwamba tarehe 17 na 18 tutakuwa na semina pia pale. Tutakuwa na semina pale Mwanza, Monarch Hotel. Hii Monarch Hotel iko Ghana. Semina hii itaanza saa 6 mpaka saa 12 jioni. Ni tarehe 17 na 18 mwezi wa 7. Ya tarehe 31 pia mwezi wa 7 tutakuwa na semina pale Dar es Salaam. Tutakuwa na semina tarehe 31, tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 8. Tarehe 31 mwezi wa 7, tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 8 tutakuwa na semina. Semina hizi za Dar es Salaam huwa tunafanyia pale Mbezi Beach, Goigi. Kuna ukumbi unaitwa Mateo pale, Mateo Hall, huko barabarani kabisa, kituo kinaitwa Goigi. Ukishuka pale utaona huu ukumbi wa semina. Kwa hiyo hakikisha unahudhuria semina hizi, zitakusaidia sana. Hakikisha unahudhuria semina hizi, zitakusaidia sana. Usiku wa leo nataka nizungumze na wewe jambo hili haraka haraka, alafu nikuache upumzike. Nitatumia tu dakika chache, 10 zinanitosha kabisa kuweza kuzungumza na wewe. Dakika 10 zinanitosha kabisa kuweza kuzungumza na wewe. Kitabu kile cha Efeso, kitabu kile cha Efeso, wa Efeso, kitabu kile cha Efeso 4:26. Kitabu cha Efeso 4:26 haraka haraka. Kitabu cha Efeso 4:26. Efeso 4:26. Maandiko anasema hivi, kitabu cha Efeso 4:26. Efeso 4:26. Maandiko anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Sikiliza kitu maandiko yanasema. Maandiko yanasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. That means kwa namna nyingine mtu kuwa na hasira sio dhambi. Kuna vitu unaweza ukakutana navyo kama mwanadamu vikakuuzi, vikakukera. Wakati mwingine kuna watu wanaweza wakakukera tu, ukaumia huku ndani, ukawa na hasira, ukawa na uchungu huku ndani. Maandiko yanasema jua lisichwe ukiwa na uchungu, ukiwa na hasira. Okay. Andiko lingine la mwisho haraka haraka, alafu nizungumze kile kitu nataka kukizungumza. Efeso hiyo hiyo 4:31.
Efeso 4:31 inasema hivi: uchungu wowote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Uchungu wowote, ghadhabu na hasira viondoke kwenu. Mahali pengine anasema, mahali pengine kwenye Biblia anasema uondoe uchungu ndani yenu, ondoa hasira ndani yenu. Nataka nizungumze jambo hili haraka haraka. Wana wa Mungu, shetani ana njia nyingi sana za kuweza kuataki watu. Shetani ana njia nyingi sana za kuweza kuataki watu. Watu wengi leo wamekutana na vitu vilivyowasababisha wakakasirika. Obvious nimesema kwa sababu tunaishi kwenye dunia, huwezi ukakwepa kukutana na watu au vitu vitakavyofanywa kwako na ukasirike. Wakati mwingine kuna vitu pia vitakufanya ukwazike, uumie, uwe na uchungu huku ndani. Haswa haswa wanawake, nisikilize. Wanawake wengi wanatembea na maumivu makubwa ndani. Wanawake wengi wanatembea na maumivu makubwa ndani. Wanawake wengi wanatembea na mzigo mkubwa ndani. Mzigo manake kuna vitu vingi vimetokea kwenye maisha yao vikawaumiza. Kwa hiyo ni kama wana huge, wana mzigo, wana burden kubwa sana ndani yao. Kiasi kwamba ukiweza kukaa na wanawake at least ni wanataka kuzungumza na wewe wapunguze ule mzigo ulioko ndani yao. Watu wengi wanatembea na uchungu mkubwa sana, haswa haswa wanawake. Wengi wameumizwa kwenye mahusiano, wengi wametapeliwa, wengi sijui wamefanya hiki, mwingine sijui amefanywa hiki, mwingine sijui hiki, mwingine hiki. Watu wengi wanatembea na uchungu mkubwa sana ndani. Watu wengi wanatembea na hasira kubwa ndani. Watu wengi wana maumivu makubwa sana huko ndani. Niliwahi kusema kipindi cha nyuma, moja kati ya kitu ambacho Mungu anaamini kwamba una uwezo wa kukifanya ni kuachilia, ni kusamehe. Nisikilize, kuna mahali nakwenda na hili somo. Moja kati ya kitu ambacho Mungu anaamini una uwezo wa kukifanya na hauhitaji kumuomba Mungu akusaidie kusamehe ni kusamehe. Mungu anaamini kwamba wewe una uwezo wa kuachilia hata kama umeumizwa to the extent kwamba huna tena option yoyote ile. Mungu anaamini kwamba una uwezo wa kusamehe. Wasameheni watu. Mnapokwenda kusali, jambo la kwanza hakikisheni mnawasamehe watu. Kwa hiyo huhitaji kumwambia Mungu nisaidie kumsamehe huyu mtu aliyenikosea. Mungu anaamini kabisa kwamba huo uwezo wa kusamehe uko ndani yako, uwezo wa kuachilia uko ndani yako. Watu wa Mungu, ni hatari sana, ni hatari sana pale ambapo unatembea na maumivu au vitu vilivyokuumiza au vitu vilivyokukwaza, alafu ukawa unatembea navyo huku ndani. Ni hatari sana. Nitakuonyesha madhara ya kutembea na uchungu au maumivu au vitu vilivyokuumiza au vitu vilivyokujeruhi. Watu wengi wanatembea na ni kama kuna vitu vinawakula huko ndani kwa ndani bila wao wenyewe kujua. Kuna vitu vinawatafuna huko ndani. Wakati mwingine mtu anaweza akawa anatembea barabarani akiwa anaongea mwenyewe, sio kwamba anachanganyikiwa, bali kuna kitu kinamkula huko ndani kwa ndani. Watu wengine hawaelewi tena maisha yao yakoje. Kwa hiyo wana uchungu mkubwa sana huku ndani. Mwingine anaelewa kwamba sababu ya kuwa na maisha haya ni mtu fulani alinisababishia. Wana hasira, wana uchungu, wana chuki. Kuna vitu vinaendelea huku ndani kiasi kwamba ni mzigo mkubwa, kiasi kwamba ukiutoa huo mzigo, ukiutishwa hutauweza. Wana wa Mungu, wakati mwingine unaweza ukatembea barabarani ukakutana na mtu akaanza kukueleza mambo yake mpaka ukajiuliza, he, huwezi ukaamini kwamba huyu mtu ndiye anapitia kwenye mambo haya. Ni hatari sana pale ambapo utajikuta unatembea na uchungu, maumivu au hasira. Ni hatari sana pale ambapo utajikuta unatembea na uchungu, maumivu, chuki, hasira iliyo ndani ya moyo wako na umeshindwa kuiondoa. It is very dangerous. Ni hatari sana, ni hatari sana.
It is very dangerous. No matter mtu amekuumiza kiasi gani, no matter ni vitu gani vimetokea vikakuumiza kiasi gani, ni hatari sana kuendelea kutembea na kuvishikilia hivyo vitu ndani ya moyo wako. It is very dangerous. Very, very dangerous. Very, very dangerous. Very, very dangerous. Nimesema acha tu kuumizwa. Mtu mwingine haelewi tena maisha yakoje, hajielewi tena. Kwa hiyo anatembea amejichukia, huku ndani ana burden, ana mzigo mkubwa sana. Kipindi cha nyuma niliwahi kusema kwamba watu wengi wanaomlilia Mungu leo, watu wengi wanaomlilia Mungu leo, wao wakienda kwenye maombi wanalia, wanafikiri wanamlilia Mungu, kumbe wanalia kulingana na ule mzigo waliobeba huko ndani. Ya kile kitu walichokibeba huko ndani, yale maumivu ya huko ndani ndio anawasababisha walie. Wao wanafikiri wanamuomba Mungu. Nimesema it is very dangerous. Very, very dangerous. Ni hatari mno pale ambapo utatembea na vitu ambavyo vimekuumiza. Vimekuumiza huko ndani ukaendelea kuvishikilia. Na nimesema haswa haswa wanawake. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wengi wana ile nature ya kulea vitu. By the way, ni afadhali sisi wanaume. Wanawake wana nature ya kulea vitu. Kulea vitu manake ni nini? Wanawake wana nature ya kukamata vitu huku ndani. Kwa mfano, mwanamke ana uwezo wa kumlea mtoto kwenye tumbo lake, baadaye akamzaa, akaanza kumnyonyesha mpaka akakua mtu mzima, anaendelea kumlelea tu. Ni hatari pale ambapo kuna kitu kimekuumiza kama mwanamke, ukaendelea kukilelea huku ndani, ukaendelea kukishika huku ndani bila kukiondoa. Kipindi cha nyuma niliwahi kukuambia hivi. Niliwahi kukutana na dada mmoja almost miaka 42. Anakwenda 43. Yule dada alipata mtoto mmoja akiwa na miaka 22. Alafu yale mahusiano hayakuwork out. Manake hakufanikiwa kuingia kwenye ndoa. Yeye akaendelea kuamini kwamba yule kijana aliyezaa naye atarudi. Akaendelea kuomba mpaka na miaka 42, yeye anaendelea kusubiri kwamba yule kijana atarudi. Lakini niliwahi kukutana na mwanaume aliyezaa na wanawake 10, manake ana watoto 10, na wanawake wote 10, yeye anaamini, huyo mwanaume anaamini kwamba alifanya mistake, ni makosa tu alifanya, na ana go on, anaendelea na maisha. Wana wa Mungu, imagine mtu amezaa mtoto mmoja tu, lakini huku ndani anaendelea kuamini, anaendelea kulea kwamba atarudi, atarudi. Miaka 40 anaendelea kuamini kwamba yule mwanaume atarudi. Nimekutana na mwanaume amezaa watoto 10, na watoto 10, kila mama na kila mtoto na mama yake. Yeye anaamini kwamba hawa wanaume, hawa wanawake niliozaa nao nilifanya makosa, na akaamua kuacha na akaamua kuendelea na maisha. Wakati mwingine kuna mistakes ambazo utazifanya kwenye maisha zitakugharimu na zinakataa kukuachilia kama utashindwa kuzifuta kwenye moyo wako. It is very dangerous kuendelea kutembea na maumivu au hasira au chuki au uchungu ulioko kwenye moyo wako. Ni hatari sana kwa afya yako ya kiroho. Ni hatari sana kuendelea kushikilia vitu vilivyokuumiza. Ni hatari kwa afya yako ya kiroho. Ni hatari sana kwa afya yako ya kiroho. Madhara ya kutembea na uchungu, hasira, maumivu, chuki, vitu vilivyokuumiza ukashindwa kuvitoa huku ndani. Madhara yake ni makubwa sana, na you will never know, hutaweza kuelewa consequence yake mpaka uelezwe consequence yake. Ndio maana maandiko yametuambia muwe na hasira, lakini jua lisichwe mkiendelea kuwa na hiyo hasira. Maandiko yalielewa kwamba kuna vitu vitatokea kwenye maisha yetu, vitatusababisha tuwe na hasira, vitatusababisha tuwe na uchungu, lakini Biblia ikatuambia tusiendelee kuwa na hasira, jua lisichwe, maanake usiku kucha, tusiendelee kuwa na hiyo hasira au na hayo maumivu usiku kucha. Tusiendelee kuwa na hayo maumivu usiku kucha. Nimesema kuna madhara makubwa sana ya kiroho ikiwa utaendelea kushikilia Vitu ambavyo vimekuumiza. Utaendelea kutembea na vitu vilivyokuumiza. Niliwahi kuona mtu ambaye amelelewa na wazazi wake tangu mwanzo, hajui upendo. Wazazi wake walikuwa ni watu wakali, hawajawahi kumpenda hata siku moja. Yeye akaweka chuki huku ndani. Hujui madhara ya kuendelea kuweka hiyo chuki. Wakati mwingine shetani anaweza akawatumia hao watu kukuumiza, kwa sababu anajua wakikuumiza, wakikusababisha ukiumia, ukilia, yeye shetani anajua madhara yake kwako. Kwa wakati mwingine watu wanaokuumiza, watu wanaokufanya ulie, watu wanaokufanya usononeke leo, wao sio wao, ni shetani anawatumia ili kukuumiza, kwa sababu shetani anajua madhara ya wewe kuendelea kubaki na vitu ulivyovishikilia huku ndani. He knows. He knows very well. He knows very well. He knows very well. Madhara ya kwanza ya kutembea na chuki, hasira, maumivu, uchungu ulioshindwa kuutoa huku ndani. Madhara ya kwanza, kitabu kile cha Ayubu 1. Kitabu kile cha Ayubu 1. May God bless you. May God, Mungu akusaidie. Ayubu 1 tafadhali. Nikumbuke nimesema kuna madhara makubwa sana. Kuna madhara makubwa sana. Watu wa Mungu, kati ya kitu ambacho nimejifunza, haijalishi mtu ameniumiza kiasi gani, haijalishi mtu amenisema kiasi gani, haijalishi nimekuwa na hasira kiasi gani, kabla sijalala huwa ninahakikisha moyo wangu wote umekuwa empty. Ndio maana unaweza ukanitukana leo, unaweza ukanifanyia vitu vyote leo, unaweza ukanisema sana leo, lakini within dakika 10 au 20 tukarudiana na tukawa friends kama kawaida. Tunaweza tukagombana ndani ya dakika 20, alafu ndani ya sekunde moja tukarudiana. Watu wa Mungu, kati ya mtu ambaye ni mwepesi wa kusamehe ni mimi. Kati ya mtu ambaye ni mwepesi wa kuachilia ni mimi. Kwa nini? Kwa sababu ninajua madhara ya kuendelea kuhold, kushikilia vitu huku ndani, kuendelea kushikilia watu, kuendelea kushikilia maumivu. Ninafahamu madhara yake. I know the consequence. Watu wengi wamehold watu kwenye mioyo yao. Watu wengi wameshikilia maumivu kwenye mioyo yao. Madhara ya kwanza yanayotokana na wewe kushindwa kuachilia, kubaki na maumivu ndani, kuwa na hasira, kuwa na chuki. Madhara ya kwanza, kitabu kile cha Ayubu 1 tafadhali. Nitasoma mstari ule wa 6, Ayubu 1:6. Utasoma yote ukipata nafasi wewe. Ayubu 1:6. Ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kuhudhuria mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu akamwambia Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Mstari wa 10, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake. Huu mstari ndio nilikuwa nautaka. Mstari wa 10 anasema hivi, ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Mstari wa 10, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake yote na vitu vyote alivyo navyo. Shetani anataka kusema kwamba kuna ukingo wa moto, kuna ukuta wa moto unaomzunguka Ayubu kiasi kwamba hawezi akapata ataki yoyote ile. Kuna ukingo, kuna ukuta ambao upo kwa Ayubu na mali zake na vitu vyake vyote alivyonavyo vimezungushiwa ukuta wa moto ambao hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuru huo ukuta, kinachoweza kumzuru Ayubu au kuzuru mali zake kwa sababu ya ule ukuta wa moto uliopo. Wana wa Mungu nisikilize. Every human being, especially a believer, Waamini wote wana defense, wana ukuta wa kiroho ambao ni ukuta wa Mungu wa ulinzi. Waamini wote wana ukuta wa kiroho ambao ni ukuta wa ulinzi. Spiritually mimi nina ukuta wa kiroho ulionizunguka, ambao ni ukuta special kwa ajili ya ulinzi tu, na ni kila mtu anao. Siku ulipozaliwa unakuja na hiyo defense ya ulinzi, unakuja na huo ukuta wa ulinzi ambao umekuzunguka. Wana wa Mungu, madhara ya kutembea na hasira, chuki, maumivu. Hasira, chuki, maumivu, vitu vilivyokuumiza, uchungu, huwa unaendelea kumomonyoa ule ukuta wako wa ulinzi taratibu taratibu. Yoyote yule ambaye anatembea na maumivu leo, uchungu leo, hasira, chuki, vitu vilivyomuumiza akashindwa kuviondoa, madhara yake ya kwanza ni kwamba kuendelea kushikilia hivyo vitu kuna momonyoa ule ukuta wako wa ulinzi wa kiroho. Huo ukuta unamomonyoka taratibu taratibu mpaka utakapoisha. Ndio maana Mungu akasema mtu asiendelee kuwa na hasira usiku kucha, kwa sababu alielewa kuendelea kuwa na hasira usiku kucha, ule ukuta wako unamomonyoka na unaruhusu attack. Kuendelea kubaki na hasira, chuki, vitu vilivyokuumiza, kushindwa kuachilia, spiritually unaruhusu ule ukuta wako wa ulinzi umomonyoke. Tendo tu la kuendelea kuwa na hasira, chuki, uchungu, vitu vilivyokuumiza, spiritual ukuta wako wa kiroho unakuwa unamomonyoka, na ni rahisi sana kuwa attacked kiroho. Watu wote wanaotembea na vitu vilivyowaumiza leo, watu wote wanaotembea na vitu vilivyowaumiza leo, mtu ameumizwa miaka 10, miaka 5, miaka 3, ameshindwa kuondoa hivyo vitu, bado vimebaki ndani. Spiritually ukuta wake wa ulinzi umeisha kabisa, na ndio maana atakuwa attacked kila kona. Ni easy sin. Watu wote ambao wanatembea na maumivu leo, wanaotembea na chuki leo, wanaotembea na vitu vilivyowaumiza, wanaotembea na uchungu leo, spiritually ni watu ambao wanaonekana kirahisi sana na ni rahisi sana kuchambuliwa. Kwa nini? Kwa sababu kuendelea kushikilia hivyo vitu, ukuta wao wa kiroho unamomonyoka. Kuna vitu vingine ukivielewa utaelewa kwa nini Mungu anasema achana na hivyo vitu, achilia. Umenielewa nilichokizungumza, wana wa Mungu? Una ukuta, wewe una ukuta wa kiroho uliokuzunguka. Una ukuta wa kiroho uliokuzunguka. Ule ukuta unaendelea kumomonyoka kwa kadri utakavyoendelea, na shetani anaelewa, shetani anaelewa kabisa kwamba ukitembea na maumivu, ukitembea na vitu vilivyokuumiza, ukuta wako wa kiroho unamomonyoka. Kwa hiyo atakupiga kila kona. Ndio maana shetani atakuataki kila kona, atakusababisha, yani kuna mtu analala ni maumivu makubwa. Kitendo cha kulala na yale maumivu, spiritually ukuta wako unaendelea kumomonyoka, ukuta wako unaendelea kumomonyoka. Ukuta wako ukiendelea kumomonyoka, unaruhusu mashambulizi spiritual. Kuna watu wengine spiritual wanakuwa attacked kila siku. Kwa nini? Ukuta wao wa ulinzi umeisha. Ukuta wao wa ulinzi umeisha. That's why nimesema haijalishi mtu amekuumiza kiasi gani, haijalishi ni nini kimefanyika, Mungu anaamini una uwezo wa kuachilia. Mnapokuja kusali, sameheni watu makosa yao kama vile Mungu anavyowasamehe. Hajasema muombe Mungu akusaidie kusamehe, wewe samehe. Mungu anaamini kwamba una uwezo wa kusamehe, sio kwamba Mungu nisaidie nimsamehe. No, no, no. Mungu ajibu maombi kama hayo. Alishakupa hiyo nguvu ya kusamehe. Mungu anaamini kwamba ndani yako kuna nguvu ya kusamehe chochote kibaya kilichotokea kwako. Mungu anaamini kwamba alishaweka nguvu ndani yako ya kuweza. Wana Mungu, kuna wakati mwingine uwe kama mtoto mdogo huku ndani. No matter what happened, no matter what happened, you have to be like a baby. Haijalishi ni kitu gani kimetokea. Hiyo ni kwa ajili ya defense yako tu, ili kuhakikisha ule ukuta wako wa kiroho unaendelea kuwa imara. Wana wa Mungu, kusamehe, kuachilia vitu ulivyovishikilia huku ndani, spiritually unakuwa powerful, unakuwa na nguvu kiroho. Kwa nini? Ukuta wako unakuwa strong. Ukuta wako unakuwa strong.
That's why kuna watu wengine, the moment unaposikia hili fundisho leo, the moment unapopata hii revelation now, you have to release everything. No matter ni nini kimetokea, no matter ni nini kimetokea, you have to leave it into God's hands. Na ni kwa faida yako, sio kwa faida ya yule unayemsamehe. Ni kwa faida yako. Kusamehe na kuachilia sio kwa ajili ya yule unayemsamehe, ni kwa ajili yako mwenyewe. Moja, kusamehe na kuachilia, ukuta wako wa kiroho unaendelea kuimarika. We kumbuka tu nimekwambia, una ukuta wa kiroho wa ulinzi. Chochote ulichokishikilia jana, leo ule ukuta unaendelea kumomonyoka tu. What if kama umeshikilia kitu kwa miaka 10? See, you are nothing, you are empty. Watu wengi wanaomba na kwa kadri wanavyoendelea kuomba ni kadri hiyo hiyo wanaendelea kupokea mashambulizi. Ni kwa nini? Kuna sheria ya kiroho ameikiuka. Mungu tuwekee ulinzi, Mungu tuwekee ulinzi. Hawezi akakuwekea ulinzi na wakati wewe mwenyewe ndio unavunja huo ukuta wa ulinzi. Hawezi. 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 Kwa hiyo moja, kushikilia hivyo vitu vinakuondoa, vinavunja ule ukuta wako wa ulinzi kiroho. Mbili, kila mmoja ana ramu ya mafanikio, ana ulimwengu wa mafanikio. Nisikilize. Kila mmoja ana ulimwengu wa mafanikio. By the way, assignment yoyote ile Mungu aliyokupa, anatoa na provision. Hata kama uko kanisani, hata kama uko kanisani, hata kama uko ofisini, Mungu akikupa nafasi ya kuwa karani pale ofisini, ana provide kwenye lile eneo. Mungu akikupa nafasi ya kuwa karani pale ofisini, ana provide hata kanisani tu. Mungu akikupa nafasi ya kuwa labda muombaji kanisani, anakupa na uwezo wa kufanya ile kazi uliyoifanya, ile kazi, kile kitu alichokupa, cheo chochote kile ambacho Mungu amekupatia, ana provide kwa ajili ya hicho cheo. Okay, kuna kitu kinaitwa realm of prosperity, ulimwengu wa roho wa mafanikio. It is a realm. Mafanikio ni ulimwengu wa roho. Swala la mafanikio ni ulimwengu wa roho. Kila mmoja ana ulimwengu wake wa mafanikio. Viko vitu viwili vikubwa vinavyoweza vikamuondoa mtu kwenye ulimwengu wake wa mafanikio. Watu wengi leo wanalia kwamba leo hatufanikiwi, tumefanya vitu vingi lakini hatufanikiwi. Watu wa Mungu, kuna vitu viwili tu. Kumbuka kuna kitu kinaitwa realm of prosperity. Ili uweze kufanikiwa ni lazima uweze kutap kwenye huo ulimwengu wa roho wa mafanikio tu. Mtu yoyote uliyemuona amefanikiwa leo ni kwa sababu ameweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho unaoitwa ni ulimwengu wa roho wa mafanikio. Kuna kitu kinaitwa kiroho, kuna kitu kinaitwa ulimwengu wa roho wa mafanikio, realm of prosperity, ulimwengu wa mafanikio. Ndio maana mtu yoyote yule aliyefanikiwa leo usicheze naye. Kwa nini? Mafanikio ni ya kiroho. Mpaka aweze kufika hapo alipofika, kuna ulimwengu ameweza kuutapu, kuna namna ameweza kuingia kwenye kuna namna ameweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho wa mafanikio na akafika kwenye hayo mafanikio. Okay, kuna vitu viwili vinavyoweza vikamuondoa mtu kwenye ulimwengu wa mafanikio. Kuna vitu viwili vinaweza vikamuondoa mtu kwenye ulimwengu wa mafanikio. Moja ni wrong connection. Wrong connection. Wrong connection. Listening. Watu wa Mungu nisikilize. Wrong connection. Muunganiko mbaya sio tu utakuondoa kwenye ulimwengu wako wa mafanikio, bali unaua ulimwengu wako wa mafanikio. Muunganiko mbaya manake ni nini?
Pale ambapo utajikuta uko na mtu ambaye Mungu hakutaka uwe naye, pale ambapo utajikuta unafanya kazi sehemu ambayo Mungu hakutaka ufanye kazi, pale ambapo utajikuta unafanya biashara sehemu ambayo Mungu hakutaka ufanye biashara, pale ambapo utajikuta pengine uko kwenye ndoa ambayo Mungu hakutaka uwe kwenye hiyo ndoa, pale ambapo utajikuta uko kwenye mahusiano ambayo Mungu hakutaka uwe kwenye hayo mahusiano, inaitwa ni wrong connection. Any wrong connection sio tu itakuondoa kwenye ulimwengu wa wana Mungu. Hakuna kitu kibaya kama wrong connection. Sio tu kwamba inakuondoa kwenye ulimwengu wa mafanikio, badala yake inaua ulimwengu wako, inaua kabisa huo ulimwengu wa mafanikio. It kill, inaua wrong connection yoyote ile, muunganiko usiofaa wowote ule unaua ulimwengu wako wa mafanikio, unaua ulimwengu wako wa mafanikio. Yoyote yule anayetembea kwenye wrong connection leo, unaweza ukawa maeneo yasiyofaa, mazingira yasiyofaa, uko na watu wasiofaa, unatembea na watu ambao Mungu hakutaka utembee nao, umeunganika kwenye biashara na watu ambao Mungu hakutaka uunganike nao. Sio kila mtu unapaswa kuunganika naye. Watu wengine wamebeba nguvu ya kuua mafanikio. Okay, wrong connection siku zote itaua ulimwengu wako wa mafanikio. Nimesema kuna vitu viwili vinavyoua ulimwengu wa mafanikio. Moja ni wrong connection. Mbili, kuwa na chuki, hasira, uchungu, maumivu. Vitu hivi vinakudisconnect, vinakukata kwenye ulimwengu wako wa mafanikio. Yoyote yule anayetembea na chuki leo, hasira, maumivu, utaweza kuelewa. Wana Mungu, utaweza kuelewa umuhimu wa hiki kitu tunachokizungumza. Kama ni mtu wa hasira saa zote, utakuja kugundua watu wazuri wote wanakukimbia, watu wazuri wote wanakukimbia, watu wazuri wote wanakukimbia. Je, wale wanaoenda hadi kwa waganga kutafuta mafanikio na wenyewe wana ulimwengu wa roho? Huyu ni CE. CE, siwezi nikaelewa pia level yako ya kiroho. Unaposema anakwenda kwa mganga, maanake anaenda kutafuta nguvu ya kiroho. Kwa hiyo tayari ni ulimwengu wa roho huo. Unaposema wale wanaokwenda kwa waganga, kwenda kwa waganga manake umeshaelewa kabisa kwamba anaenda kutafuta nguvu isiyokuwa ya kawaida kumuingiza kwenye ulimwengu wa roho wa mafanikio. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kuuliza swali hilo. Kulikuwa hakuna haja ya kuuliza swali hilo. Okay. Nimesema kutembea na chuki, hasira, maumivu, uchungu vinakudisconnect. Vitu hivyo vinakudisconnect, vinakukata kwenye ulimwengu wako wa mafanikio, vinakudisconnect, vinakuondoa kabisa kwenye ulimwengu wako wa mafanikio. Ndio maana watu wengi ambao leo ni watu wenye maumivu, wakati mwingine hata kwenye biashara ni hasara tu utakuwa unapata. Kwa nini? Kwa sababu huku ndani huna uwezo wa kufikiri tena. Huku ndani kuna vitu yaani mtu anayetembea na hasira, chuki, maumivu, uchungu ni mtu wa visirani kila wakati, kila wakati, kila wakati. Kwa hiyo unakuwa disconnected kwenye ulimwengu wako wa mafanikio. Mungu nifanikishe, Mungu nifanikishe, Mungu niwezeshe nifanikiwe. Huwezi ukafanikiwa wakati huku ndani una kitu kinachokukata kwenye ulimwengu wako wa mafanikio. Huwezi ukafanikiwa. You cannot prosper. You cannot prosper. You cannot prosper. Huwezi ukafanikiwa. Kumbuka, nimesema moja, kutembea na chuki, uchungu, maumivu, hasira. Moja, nimesema moja nimesema nimesema kwamba inaua ule ulimwengu wako, inamomonyoa ule ukuta wako wa mafanikio, ule ukuta wako wa ulinzi. Kutembea na hasira, chuki, maumivu, vitu vilivyokuumiza, kushindwa kuachilia, inamomonyoa ule ukuta wako wa ulinzi. Mbili, nimekwambia inaua ulimwengu wako wa mafanikio. Tatu na mwisho ni kuache ukalale. Tatu na mwisho, kutembea na chuki, maumivu, hasira, Uchungu, vitu vilivyokuumiza ukashindwa kuviondoa ndani ya moyo wako, inakudisconnect na revelation. Huna uwezo wa kupokea revelation. Ikumbuke kwamba Mungu ni roho. Ikumbuke kwamba Mungu ni roho, na ili Mungu awasiliane na wewe, anawasiliana na roho yako. Maandiko yanatuambia Mungu ni roho, na watu wanaomwabudu imempaswa kumwabudu katika kweli na roho. Neno roho ni your spirit pale. Roho yako ndio ina revelation ya kutosha juu ya wewe ni nani. Roho yako ndio ina revelation ya kutosha kwamba wewe ni nani. Roho yako ndio ina revelation ya kutosha kwamba wewe ni nani. Kivipi? Maandiko yanatuambia kwenye Wakorinto wa pili, ni nani anayefahamu mambo ya mwanadamu isipokuwa roho ya mwanadamu inayokaa ndani ya mwanadamu? That means your spirit ndio inayofahamu mambo yako kwa revelation, ndio inaweza ikakwambia kwa revelation who you are. Ndio inaweza kukuambia kwa revelation who you are. Nimesema kutembea na maumivu, chuki, kutembea maumivu, chuki, uchungu, vitu vilivyokuumiza, hasira, kuna kudisconnect na Mungu. Maandiko yanatuambia heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Heri wenye moyo safi. Maandiko hayajasema heri wa Kristo. Maandiko hayajasema heri waombaji. Maandiko hayajasema heri watakatifu. Maandiko yamesema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Kiwango chako cha kupata revelations, kiwango chako cha kupata revelations, kiwango chako cha kumsikia Mungu kinategemeana na hali ya moyo wako. Kiwango chako cha kupata mafunuo, kiwango chako cha kumuona Mungu, kiwango chako cha kumsikia Mungu. Kuna vitu unataka kuvifanyia maamuzi na unasema Mungu nisaidie nifanye maamuzi sahihi, Mungu nifanye nikusikie hapa. Kiwango chako cha kumsikia Mungu kinategemeana na hali ya moyo wako. Moyo wako ukoje? Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Moyo safi maanake ni nini? Moyo safi ni moyo usiokuwa na kitu chochote huku ndani. Ni moyo usiokuwa umebeba kitu, yani your heart is very clean, very pure. Hakuna chochote kilichoukwaza huo moyo. Maandiko yanasema heri wenye moyo safi, hao watamuona Bwana. Heri wenye moyo safi, hao watamuona Bwana. Moja kati ya sababu kubwa kwa nini watu wengi wanaomba na Mungu ajibu ni kwa sababu ndani yao kuna vitu wamevibeba vingi sana. Hata Mungu akija akizungumza nao hawamsikii. Heri wenye moyo safi, hawa watamuona Bwana. Heri wenye moyo safi, hawa watamuona Bwana. Wakati mwingine Mungu anataka kukuletea anataka kuweka ndani yako mawazo ya kufanikiwa, anataka kuweka, anasema anayajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya kufanikiwa siku za usoni. Mungu anataka kuweka hilo wazo ndani ya moyo wako, lakini anakuta ndani ya moyo wako kuna vitu vingi umevibeba vimekuumiza, hataweza kuweka kitu huko. Maandiko anatuambia linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulivilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulivilindavyo, maanake huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Wana wa Mungu, watu wengine sababu ya vifo vyao ni presha zisizokuwa na maana. Watu wengi mtakufa na mawazo, mtakufa na presha, mtakufa na vitu visivyokuwa na maana, kwa sababu shetani ameweka mzigo huko ndani. Kuna mwimbaji mmoja nafikiri aliimba wimbo mmoja unaitwa Mawazo, Mawazo, Mawazo Mbaya Zaidi, tan, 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 unayemuwaza yeye ananenepa, wewe unakonda. Wana wa Mungu, wewe unaendelea kuumia huku ili hali aliyekuumiza huko yeye anaendelea kunenepa. Sijui kama unaofahamu wimbo unaitwa Mawazo, Mawazo, Mawazo. Mimi sio mwimbaji mzuri sana. Mawazo, mawazo, mawazo mbaya zaidi unayemuwaza. Tan, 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 tan. Sijui kama unaofahamu huo wimbo. Yes. Wewe una mtu amekuumiza huko, baada ya kukuumiza hajui hata kama amekuumiza, yeye anaenda kulala unono, analala fofofo, wewe unalala usiku kucha hulali, kichwa kinapasuka kwa sababu ya mtu mmoja huko amekuumiza na hajui, ametumiwa na shetani.
Nimeona wengi wanacheka, pengine unaufahamu huu wimbo. Mawazo, mawazo, mawazo. May God, kwa Mungu kuna raha jamani. Just be like a baby. Na ujua nisaidie kuimba kidogo nielewe unaimbwaje. Huku kwa Mungu kuna raha, asikudanganye mtu. Ni ukiwa, ukiwa, ukiwa. Kuuliza amenikumbusha ni ukiwa, sio mawazo. Unaitwa kuacha. Kila mtu atanipa la kwake sasa. Aha. Huyu amesema ni ukiwa, huyu amesema unaitwa mawazo, huyu amesema unaitwa kuachwa. Kuachwa, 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 mbaya zaidi aliyekuacha yeye ananenepa, wewe unakonda, wewe unakonda na mawazo, mwenzako hana lolote huko, amekuacha, just leave it. Kuna wakati mwingine jifunze to leave all matter into God's hands. Bas. Kuna wakati mwingine jifunze kuacha vitu vyote kwa Mungu, kwenye mikono ya Mungu. Enough is enough. Commercial break. Unaitwa mawazo. Nimesema wakati mwingine jifunze kuacha kila kitu kwa Mungu. Ninatamani kila mmoja ajifunze kuwa na moyo wa mtoto. Moyo wa mtoto ni upi? No matter what happened into your life, kwa sababu kuna vitu vitatokea, yes. Maandiko yanatuambia vikwazo, majaribu hayana budi kutokea, lakini ole wake atakayesababisha makwazo, atakayesababisha hayo majaribu. Leave it to God. Wewe achana nayo. Maandiko yanatuambia ni nani kati yenu hata akiwaza anaweza kuongeza hata unywele mmoja kwenye kichwa chake? Hakuna. Sasa kwa nini? Kwa nini upanic? Kwa nini ulale usiku kucha ulali? Unawaza tu mtu mmoja huko amekuumiza, unawaza sijui nini. Kwa nini? Kwa nini? Iwe ni kama baba yenu wa mbinguni. Kuna watu wengine mnapaswa mcry out to God. Siku zote nasema pour out your heart to God. Surrender. Yes, wakati mwingine mtu anakuumiza, ndiyo, wakati mwingine kuna vitu vimekuumiza. Learn to surrender. Sema enough is enough. Lia kwa Mungu, lia, lia. Ukiweza kulia kwa Mungu, lia, ng'ang'ana, kwa sababu ile human expression nilisema, ile human expression ndani yako, ndiyo umeumia, njoo lia kwa Mungu, bubujika kwa Mungu, lia kwa Mungu. Mungu hata dharau machozi yako. Ukishalia mara moja, achana naye. Endelea na maisha. Achana na hivyo vitu. Achana navyo. You have to be like a baby. Live like a baby. Hopefully umepata lesson, umepata somo. Mara nyingi halikuwa pia somo langu ili sikutaka kuzungumza leo. Wakati nataka kujiandaa kuomba, Roho ananikurupusha, nenda zungumza, nenda zungumza, nenda zungumza. Kwa I have to speak to you. May God bless you. Kumbuka nimesema unachokisikia kifanyie kazi. Let it go. Na let it go sio swala rahisi unavyofikiri. Ni swala la kufanya maamuzi kwamba enough is enough. Sitaki kubeba tena mizigo nisiyohitaji. Sitaki kutembea tena na vitu nisivyohitaji. Let it go. Wakati mwingine kuachilia kunaweza kukufungulia milango usiyoielewa. Wakati mwingine huwezi ukaelewa kama kuna vitu umevibeba mpaka utakapoamua kuviachilia. Nimesema wakati mwingine huwezi ukaelewa kwamba kuna vitu umevishikilia mpaka utakapoamua kuviachilia. Siku utakapoamua kuviachilia tu ndio utakapokuja kugundua kumbe nilikuwa nimebeba mzigo mzito kiasi hiki. Mtu mmoja nilikutana na mwanaume mmoja miaka 60.
Yule mwanaume miaka 60 anasema wakati akiwa form 4 alianzisha mahusiano na binti mmoja. Walipoanzisha mahusiano na yule binti, wakaenda form 4, form 5, 6 chuo, anamaliza, ghafla yule binti akapata mtu mwingine. Yule mwanaume anasema niliumia mpaka leo nina uchungu huku ndani. Niliumia mpaka leo nina uchungu huku ndani. Alafu mwisho wa siku anakuja Mungu ananiambia kilichohinda, kinachosababisha huo ugonjwa huko ndani ni kitu fulani. Ni kitu fulani. Kinachomzuia kufanikiwa ni kitu fulani. Kwa nini hafanikiwi ni kitu fulani. Ni vitu vya huko nyuma. Hakujua kwamba kuna kitu, yeye alifikiri kwamba ameshasamehe. Wana wa Mungu, unajua, unaposema let it go, niliwahi kusema ni kifo. Ukisikia mtu akwambia nimeamua ku let it go, ni sawa na kifo. Kifo ni kitu kinatokea ambacho hukutaka kitokee, lakini unasema let it go, acha iende na iende. Ni kwa ajili ya usalama wangu, ni kwa ajili ya hali yangu ya kiroho, ni kwa ajili ya mahusiano yangu na Mungu, ni kwa ajili ya maisha yangu, ni kwa ajili ya mafanikio yangu. Na kuna vitu vingine viliumbwa havipaswi ku work out. Havipaswi ku work out. I cannot emphasize enough. Ni vitu vingapi nilivyoviachilia. I cannot emphasize enough. Ni vitu vingapi nilivyoviachilia mpaka nikafika hapa. Wana wa Mungu, kipindi cha nyuma nilisema hivi. Kipindi cha nyuma nilisema hivi. Vitu vingine hautavipata kwa neema. Vitu vingine hautavipata kwa neema. Vitu vingine utavipata kwa sacrifice. Wana wa Mungu, kuna vitu vingi niliviachilia kama sacrifice. Manake ni vitu ambavyo vilikuwa ninaona kabisa vimeniumiza, ndio ninaweza nikaendelea kuvishikilia, lakini nikaamua kusacrifice kwamba let it go, let it go for my next level. Wakati mwingine let it go ni kwa ajili ya your next level. Wakati mwingine nimesema let it go, acha iende, acha nisamehe. Kwani kusamehe ni nini? Nafikiri mtoto wangu mmoja wa kiroho yuko hapa, nilishamueleza na juzi nilikuwa namueleza tena. Watu wengi ambao walikuwa marafiki zangu waliniumiza, wote waliniumiza, wengi wameniumiza sana. Hata nilipopita kwenye matatizo wengi wakanicheka, wengi wakanisema, mpaka na kanisani wakaenda wakanisema. Lakini juzi karibu wote wamerudi. Mwingine ambaye sikutegemea kabisa angerudi, yeye amerudi na kuja kuanza kuomba msaada. Na sikukataa kumpa msaada. Maandiko yanatuambia adui yako akiwa na njaa mpe chakula. Yes, imagine ni adui yako, ni mtu amekuumiza, lakini maandiko yanasema akiwa na njaa mpe chakula. That is a kind of level. Hiyo ni level ambayo Mungu anaweza akakutukuza mahali popote pale. Let it go for your next level. Let it go for your next dimension. Wakati mwingine kuachilia kila kitu huku ndani ni kwa ajili ya season, ni kwa ajili ya kuclose season ya zamani. Watu wa Mungu nisikilize. Wakati mwingine kuachilia kila kitu huku ndani ni kwa ajili ya kuclose season ya zamani au chapter za zamani kwenye maisha yako, na kusema niko tayari kwa season ijayo, au niko tayari kwa season, kwa chapter inayokuja. Sometimes kuachilia kila kitu huku ndani ni kwa ajili ya kufunga season ya zamani na ni kwa ajili ya kusema niko tayari kwa ajili ya chapter ijayo. Niko tayari kwa season ijayo. Hutaweza ku close season za zamani kama hautaweza kuachilia kila kitu.
Kuendelea kushikilia vitu huku ndani ni kutembea na season za zamani, ni kufungulia milango kwa season, old season ambazo hazitakusaidia kitu kwenye maisha yako. Am I communicating with someone? Sijui kama ninazungumza na mtu. Am I communicating with someone? Kwa sababu I can feel ninaendelea kujazwa tu na roho hapa. Close that old season. Kwa nini season ya zamani unaendelea kutembea nayo huku ndani? Why? Why? For which purpose? Kwa nini chapter ya zamani unaendelea kuifungua kwenye maisha yako? Aha. Kwa mfano ukiwa na kitabu huku unasoma tu chapter ya zamani, chapter ya zamani, hujataka kuifunga hiyo chapter ya zamani, hutaweza kusoma chapter mpya. Kwa nini unataka kuendelea kusoma chapter za zamani? Chapter za zamani zimeisha, season za zamani zimeisha, achana nazo. Waswahili wametuambia yaliyoisha si ndwele, tugange yajayo. Yalitokea yamekuumiza, achana nayo, si ndwele, ganga yajayo, kuna future. Kuendelea kutembea na maumivu, chuki, hasira, vinyongo, visasi vinaua future yako. Yoyote anayetembea na chuki, hasira, visasi, vinyongo, kushindwa kusamehe, anaua future yake. Future ni kubwa, future ni kubwa kuliko hasira ulionayo. Future ni kubwa kuliko chuki ulionayo. Future ni kubwa kuliko maumivu ulionayo. Hutaweza kwenda kwenye future yako ukiwa na hivyo vitu umevibeba huko ndani. Hutaweza. Watu wote waliokwenda kwenye future, watu wote waliokwenda kwenye future ni watu waliamua kuacha ya zamani, wakaamua kufuata yajayo. Kuna msemo mmoja wanatuambia yajayo yanafurahisha. Yajayo yanafurahisha. Kama yanafurahisha, kwa nini niendelee kutembea na haya yanayoniumiza mimi? Kwa nini niendelee kutembea na yanayoniumiza? Uchungu wowote, hasira, chuki, maumivu yoyote yasiwe ndani yenu. Nimesema haijalishi mtu amekufanyia nini, haijalishi ni nini kimetokea, just leave it. Unajua wakati mwingine watu huwa hawanielewi kwa sababu wakati mwingine sawa, imetokea, imetokea, sina cha kufanya, mimi I just relax na namsikiliza Mungu. Wakati mwingine kutembea na maumivu, chuki, wakati mwingine kutembea na maumivu, chuki, hasira, sijui nini, uchungu, hata sura yako inabadilika. Maandiko yanatuambia changamko la moyo hufurahisha uso. Changamko la moyo hufurahisha uso. Watu wote wanaoonekana kama wazee leo, nisikilize, unakuta mtu ni mdogo sana, ni kabinti kadogo sana, lakini unaona kama mzee wa miaka 60. Unakutana ka kijana kadogo sana, lakini anaonekana kama mzee wa miaka 70. Ni kwa sababu huku ndani kuna vitu amevibeba vikamuumiza. Wakati mwingine vile vitu ulivyovibeba huku ndani vina uwezo wa kujidhihirisha kwenye uso. Wakati mwingine vile vitu ulivyovibeba huku ndani vina uwezo wa kujidhihirisha kwenye uso. Wana wa Mungu, life is too short. Maandiko yanatuambia tuna muda mchache sana hapa duniani. Sasa muda mchache hapa duniani, wewe almost miaka 20 umebeba kitu huku ndani. We, how? You. Itabidi ni kublock kwenye hii page. Siku chache hivi tulizo nazo, wewe unatembea na kitu huku ndani miaka yote.
Kuna siku nili experience jambo hili, sitaka nisahau. Niliwahi kuambia mtu yote aliyefanikiwa leo, power means, niliwahi kusema mtu yote mwenye nguvu za Mungu leo, power means pain. Power means pain. Wakati mwingine viongozi hawa pia wa siasa, acha kwanza niache hili la kwetu la dini, nijaribu kukupa hili. Wakati mwingine viongozi hawa wa siasa unaona wanaingia kwenye siasa, alafu baada ya kuingia kwenye siasa unaona wanafanya vitu kiasi kwamba walikuwa na hasira sana. Ni kwa sababu wanaelewa walikotoka, wanaelewa walichopitia mpaka wakafika hapo. Kwa hiyo wanapokuja kupata nafasi wanataka kulipizia yale maumivu waliopitia huko nyuma. Chunguza viongozi wote wa siasa, wote unaowaelewa leo mpaka wakafika kwenye ngazi fulani ya siasa. Kuna msoto alipita huku nyuma mkubwa sana. Alafu kwa sababu wao hawajui ile ya kusamehe, anakuja akiingia kwenye madaraka tu hivi, huwa anafanya vitu kama kutaka kukomoa fulani hivi, kutaka kulipizia kitu fulani hivi. Kwa ukiwa na akili ya rohoni unaweza ukaona huyu kuna kitu anataka kukilipizia kwa kule alikotoka. Okay. Kuna siku niliwahi kuambia power means pain. Yoyote mwenye nguvu leo kuna maumivu ameyapitia. Kuna siku nilikuwa nimepita kwenye kipindi kigumu sana cha maisha. It's like kila kitu kimenikataa, ndugu amenikataa, wazazi wamenikataa, kila kona pana shida, marafiki nao wana shida, huyu ni anasema la kwake, huyu ni anasema la kwake. Ikafika point kwamba nataka kujiua kwa sababu umelemewa. Asikudanganye mtu, kuna wakati mwanadamu unakuwa umelemewa. Mwanadamu ana kikomo cha matukio pia, kama hana nguvu za Mungu. Mwanadamu ana kikomo cha matukio. Kuna vitu vingine vikitokea kwa mwanadamu, mwisho wake wa kuhimili unaisha, uwezo wake wa kuhimili unaisha kama hana nguvu za Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nimepita kwenye difficult kipindi kigumu sana, kila kitu kimekataa, si fedha, si ndugu, si kila kitu. On that point niko kwenye point ya ku lose everything. Everything nime lose. Ukatokea msiba wa mdogo wangu ambaye ni mara ya kwanza kusikia msiba nyumbani. Tangu nimekuwa ni mara ya kwanza kusikia msiba nyumbani. Ule msiba ni ulinishtua kiasi kwamba ulikuja ukatonesha maumivu yangu, ukatonesha vidonda vyangu, zile wounds huku ndani, kila kitu kikatibuka. Kwa hiyo nikawa confused kiasi kwamba nataka kunywa sumu. On that time nikaanza kuomba, ninamsihi Mungu, ninamsihi Mungu. Then nikasikia wepesi fulani, Mungu Roho ananiambia achilia kila kitu, hakuna kilichotokea. Wana Mungu, the moment nilipoachilia kila kitu, hakuna msiba, hakuna sijui nini, nikaanza kufurahi, watu wanalia, mimi ninafurahi, nikaanza kufurahi, nikaanza kufurahi. The moment nilipomaliza tu hivi, you cannot imagine, siku hiyo hiyo ndio breakthrough yangu ilitokea, ndio upenyo wangu ulitokea. Yaani nilianza kupata breakthrough, sijui watu wanakupa pesa, watu wanakupa hiki. From that day maisha yangu yalianza kujengwa. From that day niliachilia kila kitu, nikawa kama hakuna kilichotokea kwangu. From that day maisha yangu yalianza kujengwa. Maisha yalianza kujengwa. Wakati mwingine Mungu ana njia za kukupitisha kwenye vitu vya kukuumiza ili kukujenga pia. Kwa hiyo don't care what is going on. Wakati mwingine jifunze, sawa, umepita kwenye changamoto za maisha, challenge za maisha, sijui bla bla. Ujue unaweza ukafikiri una shida alafu ukaenda ukakutana na watu wenye shida ukagundua kwamba sina shida. Yes. Wanaofahamu niliwaambia nilikaa kwenye nyumba moja Dar es Salaam, ilikuwa Kimara, ile nyumba ilikuwa haina chochote. Natoka kwa mguu kutoka Kimara mpaka kule Kibangu, mpaka Kibangu kwa mguu na ninarudi jioni. Huna cha kupika, huna nini, huna chochote chakula.
Huu maisha ni yameyumba total. Nina maumivu ya kunitosha. Nisuna siku moja ninatembea barabarani, hii barabara ya Morogoro Road, gari zilizokuwa zinatoka Moshi to Dar es Salaam, Arusha to Dar es Salaam, gari ndio zinaanza kuingia. Akashuka mtu kwenye gari, katoto kadogo. Kipindi hicho gari zilikuwa zinasimama barabarani, unaweza ukashuka kabla hivi vituo havijawepo, sijui kuna hiki kitu hivi vituo vya kukaribia Ubungo. Kwa mtu akashuka, katoto kalikuwa ka miaka 10 na nafikiri 17, 16, 18. Akashuka kwenye gari, akashuka kwenye gari. Wakati anashuka kwenye gari, kumbuka nimechoka, nimeshakata tamaa ya maisha kabisa. Yule kijana, yule mtoto akashuka kwenye gari ana maji ya Kilimanjaro. On that time kununua hata maji sina hela. Yaani kiu inanichoma, nikamfuata nikamwambia naomba, ana lile kopo la maji ya Kilimanjaro. Nikamwambia naomba tu mdogo wangu, ninazungumza willingly kutoka huku ndani kabisa. Honesty. Namwambia mdogo wangu naomba nisaidie maji, nina kiu. Yule mtoto akaniangalia kwanza nilivyokuwa nimevaa, niko hohehahe, niko hohehahe kabisa. Yule mtoto akafikiri ni mwizi akakimbia. Imagine that's life. Imagine that life. Imagine that life. Nakumbuka nimeenda kanisa moja kule juu, nimeenda lile kanisa, nina viatu vina ni mwenge juu ya mwenge kule juu, ukivuka mwenge maskini ya Mungu hayupo tena sasa. Nimeenda kwenye lile kanisa, nimevaa, nimenyeshwa mvua, ni tepe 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 tepe, viatu viko pa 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 pa, vimechanika huku kwa vimechanika, naomba msaada hata wa shilingi 20,000. Imagine. Hatuelezi stories zetu kwa piti. Ninajaribu kukuonyesha nilikopita. Ningeweza nikatembea na yale maumivu, hawa watu walinifanya hivi, hawa watu walinifanya hivi, lakini nimeamua kuachilia kila kitu. Wakati mwingine kushikilia vitu hivyo utafanikiwa. May God bless you. Mungu akubariki sana. Haijalishi unapitia nini, haijalishi una nini ndani. Hebu surrender. Yes, ukiwa na uwezo wa kulia leo, lia usiku kwa Mungu, jimimine kwa Mungu, jiachilie kwa Mungu, alafu amua kwamba nataka kuwa huru mimi. Nataka kuwa huru mimi. Hatima yangu ni kubwa kuliko nilichokibeba. Amua kuwa huru wewe. Hatima yako ni kubwa kuliko ulichokibeba. Achilia. Alafu wakati mwingine breakthrough yako. Wana wa Mungu, wakati mwingine nilisema hivi, nisikilize tena nikusaidie. Wakati mwingine kuna vitu ni kweli vimekuumiza, ndio, ni kweli kuna vitu vimekuumiza, ndio, yes, vimekuumiza, ndio kabisa vimekuumiza, na unajua vimeniumiza, sina namna, hata mtumishi ukiniambia niachilie siwezi. Nilisema wakati mwingine jifunze kutolea hivyo sadaka kwa Mungu. Mwambie Mungu, nimekabidhi hii mikononi mwako. Nimekabidhi hili jambo mikononi mwako. Mimi nataka kuwa huru, hutaki kushughulika nalo tena wewe. Mwambie Mungu, litolee sadaka, mwambie Mungu nakabidhi mikononi mwako, mimi nataka nibaki mimi niwe huru. Alafu Mungu ana namna ya kudili nayo kama Mungu. Hopefully nimemsaidia mtu mmoja hapa. Nimesema ukitaka kujua kwamba kuna vitu vimebeba, hebu chunguza maisha yako tena. Wewe jaribu kuna niliwahi kusema kuna kitu kinaitwa yoga. Sitaki kuzungumza sana juu ya yoga kwa sababu yoga ni upande wa giza. Yoga ni ile hali ya kukaa tu kimya, ukaanza kuisikiliza akili yako, ukaanza kusearch moyo wako taratibu. Ile inaitwa ni yoga. Lakini spiritually pia sisi watu wa Mungu tuna kitu kinaitwa yoga. Lakini upande wa Mungu yoga ni ile hali mtu unakaa kwenye hali ya utulivu kabisa, ni ile moment ya wewe mwenyewe na Mungu, wewe na roho yako na Mungu tu, alafu unaanza kujisearch tena. Wakati mwingine unaweza ukakuta kuna vitu ambavyo umevibeba ambavyo pengine ndio vina block maisha yako.
Tena unaweza yani wakati mwingine unaweza ukajikuta huko kwenye ndoa ni una maumivu makubwa, wewe unafikiri ni sawa huko kwenye ndoa, lakini ndio ina block maisha yako. Samehe. Wakati mwingine watu wa Mungu kwa kusamehe, yani kwa kuachilia tu, Mungu anaweza akadili na hiyo mata mwenyewe bila mwenyewe kujua hata imekuwaje. May God bless you. Mungu akubariki sana. Nimefurahi sana kuwa na wewe hapa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nataka nikuache usiku wa leo, lakini kama ilivyo kawaida sitaki kukuacha hivi. Nilisema hii ni ibada kamili. Maandiko yanatuambia, na sio maandiko tu, ni revelations. Ni mafunuo. Nataka uelewe kwamba ni mafunuo, kwamba kila unapokwenda mbele za uwepo wa Mungu usiende mikono mitupu. Kila unapokwenda kwenye uwepo wa Mungu, hebu kamata ili jambo liwe kama ni mafunuo kwako. Nisikilize watu wa Mungu. Kumbuka kila siku huwa inabeba kitu chake. Kwa hiyo kila unapokwenda kwenye uwepo wa Mungu, sio hapa tu, sio hapa tu. Kila utakapokwenda kwenye uwepo wa Mungu usiende mikono mitupu, kwa sababu huwezi ukajua siku hiyo imebeba nini, huwezi ukaelewa. Kila unapokwenda mbele za Mungu lichukue hili kama mafunuo. Can you imagine yule ni Sauli. Sikiliza revelation nao kwambia. Sauli alipoteza wale punda wa baba yake. Ni baba yake alikuwa anaitwa Kish. Wakati wanataka kwenda kwa nabii aliyekuwa kwenye mji ule kipindi kile anaitwa ni Samueli, mtumishi wa Sauli anamwambia kuna nabii yuko hapa, tuende tukamuulize kwa habari ya punda. Sauli akiwa na revelation hii kwamba huwezi ukaenda kwenye uwepo wa Mungu bila kitu chochote kile. Anasema je, niweke hilo andiko mtu anayelifahamu, liko kwenye Samueli wa pili 10 nafikiri. Kama sikosei, liko kwenye Samueli wa pili 10 kama sikosei. Samueli yule Sauli anamuuliza tuendeje kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu bila kitu chochote kile. Siku zote chukua hili kama mafunuo. Unapokwenda kwenye uwepo wa Mungu, sio hapa tu, mahali popote pale, ukagundua nimekwenda kwenye presence ya Mungu, lazima uende na sadaka. Lazima uende na sadaka. Kwa nini? Kila siku huwa imebeba kitu chake. Kila siku huwa imebeba kitu chake. Kwa hiyo kwa kuweka sadaka yako kwenye ule uwepo, maanake unachukua kile kitu ambacho siku hiyo ilikuwa imebeba. Take this by revelations. Take this by revelations. Okay, may God bless you. Kama kuna mtu alikuwa amejiandaa kutoa sadaka au unasukumwa huko ndani kutoa sadaka, kwa sababu wakati mwingine ni msukumo ambao sadaka ni msukumo ambao Roho Mtakatifu anaweka ndani ya mtu. Sadaka ni msukumo ambao Roho Mtakatifu anaweka ndani ya mtu. Nenda kwa wana wa Israeli, mtu yeyote yule ambaye moyo wake unampa kupenda kutoa, utawaambia wanitolee sadaka. Moyo unampa kupenda kutoa, manake hilo wazo, huo msukumo Mungu ameuweka ndani ya huyo mtu. Kama umejiandaa kuweka umesikia nilichokizungumza, umeelewa nilichokizungumza na uko tayari kutoa sadaka yako, unaweza ukafanya hivyo mara moja. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Kama ulikuwa umejiandaa kufanya hivyo. May God bless you. Kama kuna mtu anatoa sadaka pia ni vyema uka comment kwamba nimetoa sadaka yako. Hata nikiona tu wakati mwingine nilisema unapotoa sadaka mtumishi ana uwezo wa kuikataa ile sadaka yako au kuikubali ile sadaka yako. Kwa hata nikiona tu hivi au kicomment nimetoa sadaka, mtumishi ana uwezo wa kublock sadaka yako au kuisababisha ikubalike. Ukitoa sadaka, kama unatoa sadaka unaweza ukacomment nimetoa, then unakuwa umebarikiwa zaidi. Mungu akubariki sana. Nataka nikuache.
Nilifikiri pia nitazungumza nayo dakika 10, lakini nilienda zaidi ya dakika 10. Kama kuna mtu ametoa sadaka, niandikie tu message nimetoa. Labda kuna mgeni anauliza namna ya kutoa sadaka. Ni 0764 Magnetic TZ, Mungu akubariki sana. Seli, Mungu akubariki sana. Namba ya sadaka ni 0764 20 58 71, M-Pesa, jina Emmanuel. 0764 20 58 71. 0764 20 58 71, M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. Naomba niombe nipate kazi mtumishi. Huyu ni Dimosha. Dimosha wakati mwingine huhitaji kuombewa. Nisikilize. Natamani watu wajifunze. Nimetoa Mulumba, Mungu akubariki sana. Dimosha nisikilize, anasema naomba uniombee, naomba uniombee, naomba uniombee anipate kazi. Imani ni kitu cha ajabu sana Dimosha, au yoyote yule anayenisikiliza. Ngoja nikupe siri. Kuna vitu vingi nilivyovifanya mpaka nikafika hapa nilipo. Na wanaonifahamu au wanaofahamu story yangu, nilisema hivi: sijawahi kumwendea mchungaji miaka 8 yote niliyookoka nikasimama kwenye kanisa la wokovu. Ndani ya miaka 8 sijawahi kusimama kwa mchungaji nikamwambia naomba niombee. Sio kwamba sikuwa na matatizo, nimekueleza matatizo yangu hapa. Nilikuwa na matatizo kibao, lakini nilichokuwa nakiamini hivi: moja, kwa yule mtumishi niliyeokoka kwake au kule ambako Mungu alinipeleka, nilifanikiwa kuiona neema yake. Ujue kunaweza ukakaa chini ya mtu ukaona hapa pana neema, ukaona ile revelations. Kuna vitu unaviona, ukaona nguvu ya Mungu kwa huyo mtu. Kwa mmoja mimi ni mmoja kati ya watu ambao kwa haraka kwenye ile kanisa nilifanikiwa kuwa na macho ya rohoni ya kuona kitu kilichokuwa ndani ya yule baba. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya, nina matatizo, ninahitaji sijui nini, ninahitaji sijui nini. Nilichokuwa nakifanya, mimi nilikuwa natoa sadaka yangu na nikitoa ile sadaka tu. Alafu yule baba alikuwa na jambo moja. Ukitoa sadaka, hata utoe milioni 50, hakujibu wala hakuambia amepata. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya, natoa sadaka yangu, naomba natoa ile sadaka huku ndani, nasema Mungu naomba sehemu ya roho iliyo ndani ya huyu baba. Siku nyingine nasema natoa sadaka yangu, naomba Mungu, naomba anointing ya huyu baba, naomba sadaka hii unipatie hiki. Watu wa Mungu, ilinisaidia sana, ilinisaidia sana. Kwa the moment unaona mtumishi yuko kwenye madhabahu hivi, then kwa sababu mpaka useme niombee, maanake kuna kitu umekiona na unaamini kwamba unaweza ukavuka. Imagine watu ni wengi hapa, sitaweza kukuombea. Kwa hiyo unachukua imani yako aidha kwa njia ya sadaka, unasema Mungu, kwa njia ya sadaka hii nivushe eneo hili, kwa njia ya sadaka hii nipatie kazi, kwa njia ya sadaka hii ingilia ndoa yangu. You can just do that by faith. You can do. Imagine yule mwanamke aliyetokwa na damu siku nyingi. Yule mwanamke aliyetokwa na damu siku nyingi, yeye hakuenda akamwambia Yesu kwamba naomba uniombee nipone. Maandiko anasema alidhamiria huko moyoni kwamba nikishika pindo la uvazi wake tu nitapona. Kitendo cha kushika tu lile vazi akapona bila hata Yesu kumwombea. Kwa it is up to you kuelewa kwamba hapa pana anointing, alafu ukadhamiria huku ndani, aidha kupitia anointing niliyoiona hapa, kupitia anointing niliyoiona hapa, ngoja niitolee sadaka. Hivi kuna mtu nimezungumza naye, nimesema kumbuka yule mama aliyetokwa na damu siku nyingi, hakumfuata Yesu akamwambia niombee. Yeye aliona, alisikia kwamba kuna anointing sehemu fulani, alafu akadhamiria hiyo anointing inayofanya kazi, nitafanya kitu fulani, hii anointing ifanye kazi.
Sijui kama nimezungumza na mtu hapa. Nimetoa dadi Jessica, Mungu akubariki sana. Usijijengee tabia kwamba lazima mtumishi aniombee, no. Wewe haraka haraka huku ndani jifunze kudigest vitu huku ndani kwamba nifanye nini ili niingie kwenye hii anointing. Nifanye nini ili nipate hiki ninachokitaka kupitia hii anointing. Siku zote jifunze nifanye nini, nifanye nini ili kupata hiki ninachokitaka kupitia hii anointing. Okay. Kama kuna mtu anaendelea kutoa, unaweza ukaendelea kutoa. Nitatoa. Mungu akubariki. Holita, Mungu akubariki. Wale wote ambao pia walitoa wakaandika message wakaandika comment wakati ninazungumza, Mungu awabariki pia. May God bless you. May God bless you. Unajua kuna vitu vingine kama watoto wa Mungu hatupaswi kurudi kwenye ule utoto, eh? Kuna vitu vingine unapaswa utumie akili sana kuvipata huku kwa Mungu. Alright, Mungu akubariki sana sana sana. Nimetoa mimi Linda, Mungu akubariki sana Linda. Nishatuma Nuhu Zufa. Kati ya watu ambao pia ninaona imani yao ni Nuhu Zufa. Nuhu Zufa sina uhakika sana kama ni yule mwalimu, kama ni wewe pia comments hapo chini nijue. Nimetoa, Mungu akubariki sana. Nimetoa Asia, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nimekuelewa mno, Mungu akubariki sana. Na Martha Mungisha, Mungu akubariki. Kamugisha, Mungu akubariki sana. Aha, Zulfa anasema ni mimi. Bila shaka huyu nimekumbuka huyu Zulfa, wakati ninasoma hilo jina nikahisi ni yule wa kwa somebody, something like mkuu wa mkoa, kitu kama hicho. Kuna kaushuhuda kalitokea hapo. Mungu akubariki sana. Elvira nimetoa. Mimi huwa najaribu kuitafuta imani ya mtu kwanza kwa utoaji. Huwa najaribu kuitafuta imani ya mtu kwanza kwa utoaji. Ninajua wengi sana hapa, sitaweza kuwataja wote, lakini kuna watu ambao ninaweza nikaiona imani yao through giving. Nimetoa dadi, Mungu akubariki. Ni mimi, Mungu akubariki sana. Okay, asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Uwe na usiku mwema. Kumbuka leo kusafisha moyo wako kabisa. Mungu akubariki sana.